Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah, wa ahuthukum ala tamassuki bi awamiri llahi wajtinabi nawahihi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wa qala ta'ala wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ma'ashara almuslimin, baada ya kuregesha shukurani zetu za dhati kwa Alhaq subhanahu wa ta'ala, vile vile kumsalia na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza kabisa naihusia nafsi yangu iliyo dhaifu mudhniba, na vile vile kuzihusieni nafsi zenu juu ya kushikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile naihusia nafsi yangu na kuzihusieni nafsi zenu juu ya kujiepusha na yale yote ambayo aliyotuharamishia Allah tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, unwani ya khutba yetu ya leo inasomia Ashura rihlatun min al-alami ila al-amali. Ashura kwamba ni tarehe 10 katika huu mwezi wa Muharram, ni safari min al-alami, ya uchungu, ila al-amali, mpaka katika matarajio au yale makusudio ambayo kwamba ulikuwa ukiyakusudia. Kwa hivyo maashara almuslimin, yani tunasema ya kwamba tuwe ni wenye kusikiliza kwa makini sana, tuone ya kwamba twajua, walillahi alhamdu, tushaelezwa mara nyingi fadhila za Ashura, sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga Ashura ni nini, sababu ya kuokolewa Nabii Allah Musa, kuangamizwa Firaun, kwa sababu Nabii Allah Musa mwenyewe alifunga. Kwa hivyo Mtume akasema nahnu aula bi Musa, sisi ni bora kuliko nyinyi kwa Musa, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga. Mtume alipofika Madina, alipowaona Mayahudi akasema, lau Allah atanibakisha nikiwa hai mwaka unaokuja nitafunga Tasua. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba walillahi alhamdu wal minna tushayasikia sana. Kwa hivyo leo inshallah taala tutaeleza hiyo hiyo Ashura, lakini kwa namna nyingine. Nayo mimi na wewe tukitoka hapa tutambue ya kwamba kumbe katika hiyo tarehe 10 ya Ashura ilikuwa ni tukio muhimu sana kwa Waislamu au kwa binadamu kuweza kubadilisha maisha yake. Yani mpaka ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka mpaka leo hii ni tarehe, bal subhanallah, maajabu makubwa nikisoma ni kwamba kumbe hata si Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam aliyoanza kufunga kwenye Ashura, kumbe hata Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam pia alifanya ni mwanzo, hata mimi nilikuwa sijui. Kumbe si Mtume Muhammad wala si umati Muhammad wala si Nabii Allah Musa, kumbe kuna zaidi ambapo kwamba Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam pia aliifunga ile siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo maashara almuslimin, tutajaribu kushikanisha, yani kumshikanisha Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam na mambo aliyoyapitia katika da'wa yake, kwa sababu hata ukisoma wale ulul azmi, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, Allah anamwambia mtume subiri kama walivyosubiri wale ulul azmi. Yani ulul azmi katika Uislamu ni mitume ambao kwamba ni watakatifu zaidi kuliko watume wengine, ni mitume ambao kwamba waliopitia mitihani zaidi kuliko mitume wengine. Hawa wana daraja zaidi kuliko mitume wengine, akiwemo Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, akiwemo na nani pia Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo maashara almuslimin, Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, kama vile tunavyojua ya kwamba pia yeye mtihani kubwa wa miaka 950 ya da'wa peke yake, miaka 50, miaka 950. Hii ni miaka ya da'wa peke yake. Ulama wanatuambia hiyo ni walingania watu kulu la ilaha illallah tuflihun, kulu la ilaha peke yake. Na hiyo baada ya hapo waliomuamini kama tarehe inavyotuambia, imma ni watu 70 au 80, hawapiti hata 100, hawakufika. Hiyo miaka yote 900 na ngapi na 50, yani 1000 kasoro 50 waliomwamini. Hebu imagine, yani wewe miaka yote enda rudi unalingania una, lakini watu wanakuja kuamini leo ni watu wangapi? Ni watu 70 au tumpatie 80. Ni haki kweli? Hebu fikiria alipitia mitihani migumu kiasi gani. Vile vile kwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, alizaliwa katika wakati ambao kwamba Firauni alayhi laana anatoa amri ya kwamba kijana yote wa kiume atakayezaliwa, kijana yote wa kiume atakayezaliwa baada ya kuota, kwa sababu katika mji wa Misri wakati wa Firaun ndio azaliwe Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Ilikuwa ni mji ni kama hivi, juu na chini, kama hivi tunavyoona, kuna juu kuna na chini. Sasa Nabii Firaun alayhi laana kwao ni huku juu, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam na kabila lake la Kikipti ni Bani Israili kule chini. Sasa Firaun alipolala na alipoota kwamba kuna moto, kuna nini? Moto uliotoka chini katika kabila la Bani Israili ukapanda huo moto ukaja mpaka katika kabila la Firaun ambapo kwamba ni kabila la Makibti. Ule moto ukateketeza majumba yote ukamaliza. Ikambabaisha sana ile ndoto, kainuka saa 8 za usiku, kashtuka, jasho linamtoka. Sasa unajua tena wanadamu vile wanapenda mamlaka, wanapenda madaraka. Yaani ni nini ni kitu gani hichi? Akaita wale sahara wake waganga, wakaanza kupiga maramli, wakaangalia, sema kuna kijana atakayezaliwa, tena atazaliwa huko chini kwa Bani Israeli. Huyo kijana atakuja si kuondosha ufalme wako, atakuja kuufuta kabisa, tasaulika kabisa kwamba wewe ulikuwa ala, kumbe ndivyo. Akafikiria nifanye nini ili nibakishe mamlaka yangu. Na hivyo tunavyoona hata katika watawala wetu katika nchi yetu na nchi zingine, watu wako tayari watu wafe, mamia ya watu wamalizike, lakini bora abakie na nini? Na sulta yake. Alipotoa amri watoto wauliwe, watoto wakaanza kumalizwa, maskari wamejazana katika kila nyumba ya Bani Israeli, kijana yote atakayezaliwa anauliwa. Sasa wao ndio walikuwa ni kama wafanyaji kazi, kwa sababu wao hali yao ni duni, ni watu maisha yao kwa chini. Hawa Makibti wao tu hali zao ziko juu. Sasa wao walikuwa wakiwachukua wale Bani Israeli kama wafanyaji kazi wao, kama kazi za nyumba, kazi za kulima, wanajeshi na watu wenye miguvu mguvu. Sasa washauri wa Firauni wakamwambia, ukiendelea kuwaua hawa watoto wa Bani Israeli wa kiume, ni nani siku za mbeleni atakayetutumikia? Ni tutapata wapi wanajeshi? Tutapata wapi wafanyaji kazi ambao kwamba watakaofanya kazi ndani ya mashamba? Kwa hivyo tunakuomba bwana, mwaka mmoja ua, mwaka mmoja acha, angalau tupate wengine. Akasema sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mamake Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, akazaa vijana wawili, kuna Harun na Musa. Kwa mara nyingi vile tumesikia sana Nabii Allah Musa, tunaonekana kwamba Harun alikuwa ni mdogo nani wa Musa, lakini hasha, Harun alikuwa ni mkubwa wa Nabii Allah Musa. Harun alizaliwa kwanza, kisha ndio akaja nani? Akaja Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Harun alibahatikiwa akazaliwa katika mwaka ambao kwamba watu hawauliwi. Lakini balaa ikaja kwa Nabii Allah Musa, alizaliwa katika mwaka ule ambao kwamba watu wanafanya nini? Wanauliwa. Maashara muslimin, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonesha kwamba inma amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Anachokitaka Allah, wallahi hakuna mwenye kukipinga. Hakika hata wewe usibabaike, Mungu akishakupanga hiki kitakuwa tu. Nabii Allah Musa alizaliwa katika mwaka watu wanauliwa na mitihani mingi iliyotokea mama yake. Mwenyezi Mungu anamwambia, ikiwa unaogopa kumnyonyesha Nabii Allah Musa, mtie fil yammi, katika sanduku, kisha ulitupe lile sanduku ndani ya maji, atakwenda kuliokota yule ambaye kwamba ni adui wangu mimi na ni adui wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, yeye ndiye ambaye kwamba atakayemlelea. Naam, hapo kwamba kama ulama wanapotambia kwamba sanduku ni hatari kwa mtu mzima, je, kwa mtoto mchanga? Tena liko ndani ya nini? Ndani ya maji. Sanduku kisha ndani ya maji ikaenda. Kwa hivyo maashara muslimin, kwa hali mzito ya manabii hawa wawili ambao kwamba iliyowapata, ndio tunapata kusoma kwamba ni rihlatun min al-alami ila al-amali, kwamba Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam mwisho wake wa faraja yake na nusra yake ilipatikana katika Ashura. Mateso yote, tabu zote, mitihani yote, mpaka akimbie aende Madiana, atoke kwao, mpaka aoe, akae huko, mpaka arudi tena akiwa bado ako na hofu, mpaka anamwambia Allah mtumilize Harun. Maisha yote ya dhiki aliyopitia na Allah Musa alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kumpatia faraja siku ya nini? Ya Ashura, katika tarehe 10. Na Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, kama hadithi zinavyotuambia, mateso yote, tabu zote, shida zote alizopitia miaka yote hiyo katika dawa, Allah tabaraka wa taala anakuja kumpatia nini? Anakuja kumpatia faraja na kumuondoshea dhiki zote hizi katika tarehe hiyo ya 10 ya nini? Ya Ashura. Kwa hivyo ndio maana tukaiweka unwani hotuba yetu ni rihlatun Ashura, rihlatun min al-alami ila al-amali. Kwa hivyo maashara muslimin, tutaangalia baadhi za nukati ambazo kwamba zitatuonesha ni vipi kwamba hii ni safari ya kutoka katika mateso na tabu mpaka kufikia katika yale malengo ambayo kwamba wale walikuwa wamekusudia. Maashara almuslimin, tusisahau kwamba Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam na Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam makusi walikuwa na mambo matatu ambayo kwamba yanayofanana. Nabii Allah Musa na Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam walikuwa na mambo matatu, ulama wanasema ambayo kwamba walikuwa wanafanana. Jambo la kwanza kabisa wanatuambia kanat baina nabiyaini ru'yatan wadhihatan. Sema hawa manabii wote, Nabii Allah Musa na Nabii Allah nani? Harun, wote walikuwa na ndoto ambayo kwamba iko wazi kabisa kwa wote wawili. Nao ni ndoto gani? Falkullu yad'u ila dinillah. Wote hawa ndoto yao, aim yao, future yao ni vipi watu wataweza kuyaacha yale mazoea waliokuwa nayo na wende wakatekeleza yale ambayo kwamba anataka Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mateso yote haya, shida zote hizi, miaka yote ni kuteseka, wao wote wawili malengo yao ni vipi watu watatoka katika ukafiri waweze wakaenda katika tauhidi. Jambo la pili wanasema manabii wote hawa wawili wanatuambia alkullu sabara biraghmi tuli albalai wa tuli almuddati wal ana. Wanasema hawa manabii wote wawili wanafanana ya kwamba subra yao ilikuwa ni hali ya juu sana, subra yao ilikuwa ni ndefu sana, hawakujali mateso na shida ambazo kwamba walizopambana nazo, lakini subra yao ilikuwa ni kama imefanana wote wawili. Hawakujali shida, mateso, taabu, hali pana, wao waling'ang'ana tu. Kisha jambo la tatu wanasema alkullu kana sahibun yaqini billahi jalla fi ula. Wote hawa wawili walikuwa katika jambo la tatu wanaofanana ni kwamba wote walikuwa na yakini juu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, na kwamba iko siku hili jambo litafanya nini? Litafika mwisho. Kwa hivyo haya ni katika mambo matatu ambayo kwamba yanayofanana kwa manabii kama hawa. Maashara almuslimin, Tuone ni vipi ilikuwa ni safari Ashura, ni safari, na mimi na wewe tujifundishe kwamba huenda mwanadamu kweli ukapitia mambo mengi, ukapitia vikwazo vingi, ukapitia mitihani mingi, lakini kwamba iko siku, kwa wakati, iko mwaka, iko tarehe, iko saa ikisha kufika, wallahi yale yote yaliyopita utafanya nini? Utasahau, utakwenda kuanza maisha mengine kabisa, utafungua kurasa wa maisha mengine, na yale yote itabakia kuwa ni historia. Awaluha, jambo la kwanza linalotuonesha kwamba ilikuwa ni safari ya kutoka katika shida kuenda katika nini? Katika uzuri. Innahu albatilu muhimman ala sababuhu, innahu albatilu mahma ala sababuhu wartafa'a maqaluhu fala mahalata annahu sayasqut. Maashara almuslimin, amini katika maisha yako, kuwa na yakini, hata usiwe na shaka, usiangalie huku wala huku, usiangalie mbele wala nyuma, wala left wala right, kwamba siku zote haki itabakia kuwa nini? Ni haki. Na siku zote batil hata ikiwa juu, jua kwamba kuna wakati, kuna saa ile batil itafanya nini? Itaondoka. Yaani inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ikiwa leo wanyanyaswa, ikiwa leo wadhulumiwa, ikiwa leo hauwezi kufikia katika malengo yako kwa sababu moja ama mbili, au kwa sababu ya kina fulani, au kwa sababu ya dola ya watu fulani, au kwa sababu ya harakati ya watu fulani, wallahi amini ya kwamba hakuna mahali watafika. Iko siku, iko wakati wataondoka na wewe utafikia katika malengo yako. Firaun alayhi laana alijikwaa, akajidai, akajigamba mpaka akapituka mipaka, akasema ana rabbukumul a'la. Alichinja Bani Israili, watoto wa Bani Israili, aliwadhalilisha watu wa Bani Israili, aliwapitishia katika wakati mgumu, lakini mwisho ilikuwaje? Allah tabaraka wa taala tena baada ya kumwangamiza akamwambia alyawma nunajjika bibadanika litakuna ayatan liman khalfak, leo mwili wote hawa waweza wasipatikane kupotea na maji, lakini isipokuwa wewe nunajika, tutakuokoa, utapatikana, kisha utawekwa katika museum kama vile ambavyo kwamba tunavyoona, ili iwe ni mafunzo kwa yeyote atakayekuja baada yako akiwa na kiburi, akijidai kwa sababu ya ufalme wake na akijiona kwamba yeye ni yeye, ajue kwamba masiri yake mwisho wake utakuwa ni kama huu. Kwa hivyo maashara muslimin, shida tunazozipitia sisi kama Waislamu au shida tunazozipitia labda kama mtu binafsi kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya watu fulani, wallahi amini ya kwamba iko siku, iko saa, iko dakika, iko mwaka, haya mambo yote yataondoka. Anasema alhaqu ya'lu wa la yu'la alayhi, haki siku zote huwa juu, wala haki haiwezi kujiwa juu. Haki itabakia kuwa haki siku zote, na batil itabakia kuwa batil siku zote. Kwa hivyo maashara muslimin, kwa shida zote alizopitia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam na watu wake walizopitia, kisha mwisho ni nani alishinda? Alishinda Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, kwa hiyo miaka 950 taabu na shida alizopitia, ni nani kisha mwisho alishinda? Ni nini? Kitu gani kilichoshinda? Ni haki tu ndio iliyoshinda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha tena waliangamizwa kwa hali mbaya kabisa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata hakujali mtoto wake, mtoto wa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, alimwambia ya Rabbi, waadi wako, ahadi yako ni ya ukweli, inna ibni min ahli, huu mtoto wangu ni damu yangu. Mwenyezi Mungu anamwambia hapana, innahu laysa min ahli, innahu amalun ghayru salih, huu si mtoto wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake hayafanani na nani? Na wewe, au matendo yake si matendo mazuri, hawezi kuwa ni katika wewe. Kwa hivyo maashara muslimin, Allah tabaraka wa taala aliondosha na kuiangamiza batil bila kujali huyu ni mtoto wa nani, bila kujali ni nani anayefanya, ni kabila gani, ni rangi gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliondosha, qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Haki ilipokuja batil ikafanya nini? Ikajitenga. Kwa hivyo maashara muslimin, hata wewe pia Kuwa na yakini. Ikiwa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam aliteseka miaka yote hiyo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamnusuru na kumuokoa, na haki ikabakia kuendelea kuwa haki na batili ikaendelea kuwa batili, basi hata mimi na wewe pia, kumbe iko siku, iko wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondosha katika hizo dhiki ulizonazo, shida unazozipitia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko siku atakwenda kukuweka katika faraja na utasahau yale yote ambayo kwamba ulikuwa nayo kabla ya yale mazuri yatakayokujia. Maashara muslimin, jambo la pili wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha almawaqif, yani wanatuambia kwamba ulama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya tabu nyingi kuwapata watu wa Bani Israili, baada ya tabu nyingi kuwapata watu wa Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu mara nyingine huleta mambo ili kusudi kutaka kupambanua na kutuonesha kina nani ambao kwamba wana imani thabit na kina nani ambao kwamba imani zao hutetelezeka. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa, man ashaddu an-nasi balaa ya Rasulullah, ni kina nani ambao kwamba wenye mitihani mikubwa katika hii dunia? Tukashangaza watu sana. Akasema ashaddu an-nasi balaa al-anbiya, wenye mitihani mikubwa sana katika ulimwengu ni manabii, kisha wale wanaofuatia manabii chini yao, yani imani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akasema kila mmoja huonjwa au hupatiwa mtihani kwa kadiri ya imani yake. Bal maashara muslimin, mitihani kama tushawahi kueleza katika khutba zilizopita, mitihani huja kuweza kupambanua wa kweli na warongo. Mitihani huja ikaweza kupambanua wale wenye imani ya ukweli ndani ya mioyo yao au wale ambao kwamba wanazungumza tu kwa ndimi zao lakini hawana imani. Angalia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam alipotoka na watu wake, walipofika katika ile maji, mbele maji, nyuma jeshi la nani? La Firaun. Wakamwambia Nabii Allah Musa, inna la mudrakun, hakika sisi leo tutapatikana na tutauliwa kama vile kuku wanapochinjwa. Afadhali tulivyokuwa kule kule mmoja mmoja, akimaliza mmoja mmoja, leo tutamalizwa sote na habari ya Bani Israeli yote itaondoka. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam hakuangalia huku wala huku, aliwaambia wala hakubabaika, inna ma'iya rabbi sayahdin, kuna tatizo, mimi niko na Mola wangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala najua atatusimamia. Maashara muslimin, angalia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe anataka kupambanua, akileta mitihani anataka kutuonesha ni kina nani wa kweli, ni kina nani wa rongo. Na subhanallah, wewe mara nyingine jaribu tu kumkosea mtu bahati mbaya, mtu ambaye kwamba ulikuwa mkiheshimiana na yeye, mtu ambaye kwamba alikuwa muelewana na yeye, la jaribu tu labda hata kwa kusudi tu uone vile atakavyozungumza. Niliambiwa kitambo sana habari zako wewe, na ndio nashangaa mimi siku zote tumekaa, nilijua tu rangi yako, ataanza kusema, atasema, ushamjua uhakika wake. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yule mtu mbaya, wa idha khasama fajara, akiteta yeye hupita mipaka. Wewe unamtukana yeye, atakutukana babako, kabila lako, kwenu, yeye usuli wako, kila kitu yeye atamaliza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonesha mara nyingine akituletea mitihani ya kwamba kuna wengine wako na nyinyi tu ni viwiliwili, lakini roho zao hawako pamoja. Walimwambia Nabii Allah Musa, inna la mudrakun, sisi tutapatikana. Nabii Allah Musa ambaye kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kwa ufupi, maashara muslimin, walipovuka bahari, walipovuka maji, walipovuka mto, iwe chochote bora ni maji tu, iwe ni mto. Wengine kwambia ni Mwenyezi Mungu ametaja bahari, wengine kwambia la, ni mto, ni mko, popote atakapokuja, walipopita ile maji, nini kilitokea? Walipokwenda kule wakakuta watu wanaabudu masanamu. Watu wanaabudu nini? Masanamu. Washasahau walipotoka, mateso waliopata, waliopambana nayo, shida walizopambana nazo. Walimwambia Nabii Allah Musa, waonaje ukatuchukulia Mungu, ukatufanyia Mungu na sisi ukatuchukulia sanamu ukatuwekea, tukawa tunaabudu kama hawa wanavyoabudu. Salala, hata miguu haijakauka maji. Yaani mnaona wenzenu kabisa walipofanya nini?
Mumeiona kabisa nguvu ya Allah tabaraka wa taala. Maji, nguo hazijakauka maji, miguu haijakauka maji, bado yako maji yana unyevunyevu wa maji. Tayari nyinyi mnataka kwenda kinyume na yale ambayo kwamba anayotaka Allah tabaraka wa taala. Baadaye ilitokea nini? Nabii Allah Musa alipokwenda katika Turu Sina kwenda kuzungumza na Allah tabaraka wa taala, ule Musa Samiri alipomuona ule Jibril alayhi salatu wasalam amepanda katika farasi wake, amekanyaga pale alipokanyaga, akachukua ule mchanga sehemu hapo kwamba farasi wa Jibril alayhi salatu wasalam, akachukua na mchanga mwingine akachanganya na dhahabu akachanganya, akatengeza kigombe, wakaanza kukiabudu. Kaanza kigombe cha kimuujiza, si cha kawaida. Pale pale watu kadhaa ambao kwamba ni katika wale watu wa Nabii Musa waliookolewa wakimwambia Nabii Allah Musa, inna la mudrakun. Kisha maji hayakufunguliwa hivi, maasha almuslimin. Kila mara ile jambo tunalisema Allah aliyosimamisha ile maji katawdil adhim, kama milima mikubwa. Mwenyezi Mungu aliyasimamisha maji kuonesha nguvu zake na uwezo wake. Lakini yote hayo waliyoyaona kwa macho yao, si kusoma kama sisi tunaposoma, lakini mara moja washasahau yote yale ambayo kwamba walioyaona. Kwa hivyo maashara almuslimin, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapambanua wale ambao kwamba watakaobakia katika haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa amri Nabii Allah Musa, baada ya kurudi akafukuza Musa Samiri, wa Musa alladhi rabbahu Jibril kafira wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun mursala. Kama ulama wanatuambia kwamba Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alilelewa na nani? Na Fir'aun, ambapo kwamba si Muislamu, baadaye akawa ni mtume. Na huyu Musa Samiri, yeye mama yake alikuwa na imani thabit, alizaliwa katika wakati huo watu wanauliwa, akamchukua akamweka katika jabali, akamwambia ya Rabbi, nimekuachia wewe ndiye ambaye kwamba utakayeuliwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamwamrisha Jibril, kila Jibril mwenyewe anateremka, anafanya nini? Akamlelea mpaka akawa mkubwa, mwisho akawa kafiri. Kwa hivyo maashara muslimin, katika tarehe 10 ya Muharram ambapo tunasema ni Ashura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta ikawa ni sababu ya kuweza kupambanua au ikawa ni safari ya kutoka katika mateso na taabu nyingi kuenda katika nini? Katika faraja. Baada ya kuwa umeteseka kwa hali nzito na mambo mengi yaliyopitia, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumbainishia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam ni kina nani wa kweli katika wale walionao na ni kina nani ambao kwamba si wa kweli. Vile vile jambo la tatu katika kutuonesha katika hii safari, katika siku ya Ashura, innahu al-yaqin billahi maratibu salihina. Maashara muslimin inatufundisha na kuonesha kwamba yaqini, unajua kuna imani, kuna na yaqini. Hakuna ambaye kwamba hana imani kwamba mwenye kuabudiwa ni nani? Ni Allah. Hakuna ambaye kwamba hana imani kwamba anayeruzuku ni nani? Ni Allah. Lakini sasa yale matendo yako ndio yatakayoonesha kweli katika moyo wako unaamini kwamba Allah ndiyo razik ama una wasiwasi. Tutakuona kwa sababu za jamaa, kwa sababu biashara, na kwa sababu Allah shatoa ahadi. Sawa, ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Wallahi wewe kweli una imani lakini huna yaqini. Kweli utakwenda kwa mganga kwa sababu biashara zako ziko chini, sawa. Utakwenda kuvaa mapete kwa sababu huna mvuto kwa watu, wataka uvae pete una mvuto kwa watu, wataka uvae pete unasema pete ya bahati ya kupendwa. Ina maana kwamba imani unayo, lakini yakini hauna. Na hili ndio tatizo kubwa kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau mungelikuwa na imani ya kisawa sawa, yani ya kikweli, yani imani zenu ni za kirongo kirongo. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Wale a'rabi, wale watu wa mabedui ule kutoka mashambani, wakati kulipokuwa na hali mbaya sana, hali ya uchumi imeenda chini sana, na wakasikia kwamba Muhammad hugawanyia watu chakula, wakaja wakasema twendeni kwa Muhammad tujifanye sisi ni Waislamu. Allah akawafedhesha. Qalat al-a'rabu amanna, wale mabedui walisema kwamba wao wameamini. Qul la tu'minu, hapana, waambie hamjaamini, walakin qulu aslamna, bali semeni nyinyi ni Waislamu, lakini ile yakini ya kisawasawa hamna. Kwa Mtume anasema law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkul, law mungelimwamini Allah tabaraka wa taala haki ya kumwamini, La razaqakum kama yarzuqu tayr, Allah angeliwaruzuku kama vile ambavyo kwamba anavyowaruzuku ndege. Kwa hivyo maashara muslimin, angalia, yakini ndiyo kitu muhimu sana, ndio kitu cha msingi katika maisha ya mwanadamu. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alipokuwa katika yale maji na watu wake walipomwambia kwamba mtafanya nini, mtapatikana, alisema nini? Inna ma'i rabbi. Alikuwa na yakini kabisa, wala hakutetelezeka wala hakubabaika. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alipokuwa katika ile gharu Thawr ama ghar Hira, wakati wa kura, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam gharu Thawr, akamwambia Saidina Abubakar, baada ya Saidina Abubakar ameanza kubabaika, akamwambia lau mmoja wao atainama atafunga viatu vyake atatuona, lakini kwa sababu yakini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sawa na yakini ya Saidina Abubakar, akamwambia ya Abubakar, una wasiwasi gani? Watu wawili, Allahu thalithuhuma, sisi ni wawili kweli, lakini watatu wetu ni nani? Kwa hivyo utakusema kwamba Saidina Abubakar alikuwa haamini kwamba watatu wao ni Allah, anaamini, lakini ile yakini ya kisawasawa ya ndani kabisa aliyokuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwamba alikuwa nayo Saidina Abubakar. Kwa hivyo maashara muslimin, katika siku kama hii ya Ashura inatufundisha kwamba mimi na wewe tunatakikana katika haya maisha tunayoishi tuwe na yakini ya ukweli, tuwe na yakini ya ukweli, si imani kwamba bana anayeruzuku ni Allah, ni Allah. Angalia bwana mmoja kitambo, miaka ya nyuma, ndani ya mji wa Maka, alikuwa na mke wake. Siku hiyo mambo yakaenda si vile wanavyotaka, akamwambia mke wake, tawadhi mke wangu, swali rakaa mbili sunnatul haja, kwa sababu mtume alikuwa akipatikana na jambo lolote, kitu cha kwanza akikimbilia nini? Swala. Na sisi tukimbilie swala, asa Mwenyezi Mungu atatuletea. Sawa sawa. Mke naye kwa maji akatawadha, mume akaenda msikiti, Masjid al-Haram Maka. Bwana kaswali, akitoka nje tu pale akuta mfuko mweusi, akishika hivi akiinua, akiangalia ndani akaona ni pesa, akafurahi sana, sema alhamdulillah, Mungu ametujibia dua zetu bwana, kama vile Banu Israili manna na salwa teremshio mara moja kuswali na kabisa kupata. Wakarudi nyumbani, akamwonyesha mke wake, alhamdulillah, shukuru mama, nini kwa ile tumeswali sawa sawa, nini funguo ni pesa, usipata wapi? Sema nikitoka tu nje ya msikiti nikazikuta nje ya Masjid al-Haram. Umetafuta mwenyewe kumuuliza, kwa sababu unajua masala ya cha kuokota ikiwa binadamu ama ni kitu, unajua ile sheria zake katika fiqh. Akamwambia muuliza mwenyewe. Mume akaanza, una sasa mambo gani? Akamwambia hapana, mume wangu, kama wewe utatumia hizo pesa wewe tumia, lakini mimi najua hii si nini, si riziki yetu, hii si halali yetu, rudisha. Mwanamke akiwa na yakini kwamba anayeruzuku ni nani? Allah, ina haja kula haram, wewe rudisha tu, haina Allah atakuruzuku kwa namna yote, min haythu la yahtasib. Wallahi akarudisha yule mwanamume naye alipofika akakuta mtu yotangaza, jamani, mimi nimetoka sehemu za mbali, sehemu za Syria, nimepoteza pesa zangu, ndio pesa nitakazozitumia katika haji hii kufanya ibada zangu, kwa hivyo naomba nilizokota niregeshe mwenyewe. Yule bwana bila kusita kaenda kamuuliza ni mfuko rangi gani, kuna pesa kiasi gani, pesa za aina gani, akamuuliza, akajua kweli ni wake, akamrudishia mfuko wake. Yule bwana akashukuru sana, akashukuru. Yule bwana akageuza akarudi zake nyumbani. Alipokuwa yule bwana akamwita akamwambia njoo. Ameshika mfuko. Ule mfuko wa pesa akamrudishia. Mbona unipa? Chukua tu. Hizi zilizoko ndani hapa ni 30,000. Akatia tena mkono mfukoni, akatoa tena 30, akampatia, zikawa 60. Wewe ulikuwa ukitafuta una shida? Anasema hapana. Anasema hizi pesa nimepewa na kiongozi kule nilipotoka. Kiongozi alikuwa ni Muislamu. Akaniambia utakapokwenda Maka hizi pesa ziweke nje ya Masjid al-Haram. Tuangalie bado ile imani ya kimasahaba na mafundisho aliyofundisha Mtume bado yako ama ashaondoka. Atakayechukua wewe tangaza, ukirudishiwa mzidishie, na kama hakurudisha hizo pesa ni halali yake. Kwa hivyo mimi nimetekeleza ile amri. Kwa hivyo hii ni zawadi yako, kwa kuwa bado kumbe kunao mafunzo ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nini kilichofanya mwanamke awe tayari kuregesha? Kwa sababu alikuwa na yakini tu, madamu tuko hai Allah atafanya nini? Ataturuzuku. Bali wanawake wa kimasahaba walikuwa wakiwaambia waume zao, wallahi sisi tuko tayari Na tuna uwezo wa kuziwilia njaa, lakini hatuko tayari wala hatuna uwezo wa kuenda kuziwilia vuke na joto na moto wa jahannam. Nenda katafuta riziki halali, ukipata tuletee, kama haukupata basi. Kwa maashara muslimin, katika hii siku ya Ashura inatufundisha kwamba mimi na wewe ni vipi tuwe na imani ambayo kwamba ni thabit, au yaqini ambayo kwamba ni thabit. Na angalia yaqini ilipokuwa ya kisawasawa, nini kilichotokea kwa Nabii Allah Musa? Allah akamwambia piga. Bal subhanallah, mufassirina wanasema Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam aliposema inna ma'iya rabbi, kabla hata hajamaliza Allah anasema fa auhaina. Na unajua katika lugha ikija fa katika nini, kuna wau na kuna fa. Fa ni tartib, yani ni kwamba akimaliza kuzungumza, bal baadhi ya ulama wanasema hata hajamaliza Nabii Allah Musa kusema inna ma'iya rabbi, bal baadhi ya ulama wanasema hata hajamaliza kuitamka hiyo nuni inna, hajamaliza fa auhaina, Allah akamletea wahi, piga fimbo, kwa sababu binadamu una yakini juu yangu na mimi nitakutekelezea makubwa. Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam naye pia ni hivyo hivyo, alipokuwa na yakini juu ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu alimwamrisha tengeneze nini? Tengeneza nini? Jahazi biayunina, tena kwa uangalizi wetu, akatengeneza jahazi ikiwa mbali sana. Kwa hiyo maashara muslimin, khulasatul kalami ni kwamba katika siku kama hii ya Ashura tarehe 10 ambapo kwamba itakuwa ni kesho na wengine ni kesho kutwa, inatufundisha kwamba au ni safari ya kutuhakikishia kwamba tukiwa na yakini katika maisha yetu tutakuja kubadilikiwa, tutakuja kuondokewa na yale matatizo ambayo kwamba wewe uliajiriwa unafikiria na unahamu na unatamani siku utoke katika kuajiriwa una na nini na kazi yako. Wallahi, ukiwa na yakini ya kisawasawa na imani ya kisawasawa, haitachukua muda, utashangaa itakuja kwa namna ambayo kwamba hata wewe mwenyewe hautarajii. Jambo la nne, maashara almuslimin, ni ad-du'a ya makruh. Dua, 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 kitu muhimu sana. Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, baada ya shida nyingi, baada ya matatizo mengi, akamwambia Rabbi anni maghlubun fantasir, Rabbi mimi nimelemewa sasa, ninusuru, siwezi tena, kwisha. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibada wa la yalidu illa fajiran kaffara. Nabii Allah Nuh alipolemewa sasa hawezi tena, dhiki alimwambia nini? Ni maghlubun fantasir, ya Rabbi nimelemewa, nimeshindwa, ninusuru. Nini kilichotokea? Fatahna sama, Mwenyezi anasema tukafungua mbingu zikamiminika maji, ardhi ikatoa maji, jahazi ikasimama, ikawa yenye kufanya nini? Ya kwenda, na waliobakia wote wakafanya nini? Wakasombwa na maji. Kwa hivyo maashara muslimin, katika hii siku ya Ashura kweli ni rihlatun minal alami ila al-amali, ni safari ya kutoka katika taabu na shida ya kuelekea katika matarajio, nayo ni kama hiyo. Kwa hivyo maashara muslimin, ikiwa mtume mwenyewe akipatikana na jambo huomba dua, haje mimi na wewe ni nani? Wewe kulalamikia watu tu, kulilia watu tu shida, kutafuta namba za wanasiasa, kutafuta namba za wakubwa, kutafuta namba za matajiri, kutafuta namba za watu ambao kwamba wanajiweza weza. Hakuna hata siku moja angalau ukasali rakaa mbili ukamwambia Rabbi, angalia hali yangu hii. Yule sahaba alipokuja kuambia kwamba shamba lako mimea haikui kwa sababu hakuna mvua, alifanya nini? Alichukua rakaa zake mbili akapiga, wallahi ilinyesha mvua haikutoka hata tone moja nje ya mpaka wake, akiwa na yakini. Yule sahaba alipokuwa nyumbani hakuna kitu, mwambie yake swali rakaa mbili, akaenda kaombe kwa jirani, sijui nenda kwa fulani atatusaidia, mashallah ameenda kutoa, kaenda akapiga rakaa mbili. Akirudi nyumbani, yeye katoka kaenda msikitini. Akirudi nyumbani anakuta lile jiwe la kusaga linasaga linatoa unga. Kajaza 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 kwenye vyombo vao mpaka ukapata unga wa kutosha. Kisha ukalinua lile jiwe ukaangalia, kwani kuna nini hapa ndani? Wakakuta mtembe moja, haba moja ile ya nini? Ya ngano. Wakaenda wakamweleza Mtume. Mtume anamwambia, wallahi lau mungeliliacha hamungelilinua, lingelitoa unga mpaka siku ya Kiyama. Ni nini maashara muslimin? Dua, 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 kitu muhimu sana.
Kwa nini wale wadhalilikia wanadamu? Wallahi mimi wana ajabu sana Sheikh, ajabu sana tena. Boka nisaidie fulani kidogo hali zangu bwana, ya nini ya akhi? Aliyempa huyo ni Allah tabaraka taala, kwamba inuka sana nne za usiku. Mtume Allah tabaraka taala kama anavyotuambia Mtume kwamba Mwenyezi Mungu anateremka katika wingu ya kwanza kila siku akisema, hal min sa'il, je kuna mwenye kuniomba nikampatia? Je kuna mwenye shida nipatie? Je kuna ana madeni nimlipie? Je kuna mtu ana maradhi nimwondoshe? Wewe kwa wale binadamu wenzako, ya buniya la tasalanna bani adama hajatan wasal alladhi abwabahu la tughlaq. Na wallahi ulama wanatuambia yoyote yoyote ni yakini, twaona kwa macho yetu sisi watoto wadogo tulipofikia hapo tumeona mengi sana. Yeyote ambaye hakuwa tayari kujidhalilisha mbele ya milango ya Allah, ulama wanatuambia huyo atakwenda kudhalilika katika milango ya wanadamu. Amuombe huyu, amlele shida huyu, amdhalilikie huyu, amnyenyekee huyu, atakuwa tayari kabisa kufanya mambo kwamba ni haramu kwa sababu apate maslahi yake. Bas maashara muslimin, tunaona katika hii rihla ya Ashura au katika hii siku ya 10 ya Ashura ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kumtoa mtu katika matatizo na shida alizonazo kwa sababu ya dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweka katika hali nyingine. Nikimalizia kabisa, kullama tajaddadat laka ni'matan min Allah fajaddid laha shukra. Na hapa ndio mtihani mkubwa tulionao. Wengi wengi katika Uislamu, kila Allah akiwafungulia ndiyo kadri wanapokuwa mbali na Mola wao. Kila Allah tabaraka taala akiwapa anasahau. Tulikuwa nikisikiza makta moja moja ameweka kwa status, anasema wale abtal, wale mashujaa wakienda wakifanya dua wakimlilia Allah ili wapate kukomboa mji fulani, wapate ushindi katika vita, watakapokwenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ushindi, na watakapokwenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakawa ni watawala ile ardhi, watasahau kabisa kwamba ni nusra kutoka kwa nani, bali watajua kwamba ni nini, ni ujuzi wao na nguvu zao ambazo kwamba walizozitumia. Na wengi malasafu shadid tuna kasoro kama hii kwamba kila neema na kila neema nazikiwa kubwa ndio utakuta mtu sasa mambo ya dini naye, na utakuta mtu bwana, mimi kama wallahi Mungu akinipa, na wajua watu kadhaa wa kadhaa na kadhaa, na wajua wengine katika familia zetu, wengine marafiki zetu, wengine wakaribu wetu, mtu anakwambia kabisa fanye dua sana, wallahi nikipata mimi mtaona vile watakavyostarehe, wallahi nikipata mtaona hizi maraki Mungu akawafungulia. Hata misikitini watu wanaanza kukimbia, labda ilikuwa ni watu wakiendeleza harakati za kidini. Mtu sasa simu labda kwa kupigia masaa 24 yeye simu yake iko on, atakuchikia ndio basi. Kwa hiyo maashara muslimin, kila neema itakapoongezeka na kila neema utakapozipata neema mpya mpya, basi usisahau kwamba hizo neema zimetoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie inshallah. Mwisho kabisa tunahusia kwamba na kuhimizana tusikose kufunga siku ya kesho, kwa sababu ukifunga siku moja Allah anakusamehe madhambi ya miaka ya mwaka mmoja uliopita kwa masaa 12 peke yake, saa 11 mpaka saa 12 ya jioni. Mwenyezi Mungu anakuwa sababu ya kukusamehe. Kwa hivyo inshallah hizi mbio nyingi kila mara tunasema mbio nyingi dunia dunia, wataka kupapia, wataka kukusanya, utaenda nazo wapi kisha? Wangapi waliokuwa nazo zaidi yako kaenda nazo? Wangapi waliofungukiwa zaidi yako kisha wako waliondoka? Kwa hivyo inshallah tukisikia kama hizi ofa za Allah, na ni vizuri kama ulama au kama hadithi za Mtume zinapotufundisha, unaweza ukafunga kesho, siku ya kesho, labda ukubahatikiwa kufunga leo, ukafunga na Jumapili na Jumatatu ukifunga, ulama wanasema ndio bora zaidi, yani fuatanishe siku tatu. La hutaweza, utaweza hii siku moja tu peke yake, funga pia usikose, itakuwa umepata ile ajiri ya mwaka mzima, ijapokuwa tu utakuwa umekwenda kidogo kinyume na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka, kwa sababu alifunga ile ya Ashura kisha akasema lau Mwenyezi Mungu atanibakisha hai mpaka mwaka utakaokuja, mimi nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Kwa hivyo kama umekosa tarehe 9 unaweza ukafunga 10 na 11, haina tatizo. Ukitaka na 12 ambapo kwamba itakuwa ni siku ya Jumatatu, fabiha wa ni'ma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.